Katika tukio hilo, ITV imeshuhudia mwili wa marehemu mtoto huyo ukiwa ndani ya gari la polisi katika eneo hilo, huku damu zikiwa zimetapakaa katika barabara ya mradi wa mabasi yanayokwenda haraka, ambapo baadhi ya watu walioshuhudia wametoa lawama kwa dereva wa bodaboda kwa kutokuwa makini katika kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Sasa ile bodaboda alikuwa anataka kuvuka na ile daladala kama ndio iwe gadi yake. Sasa yule mwenye daladala akawa amenyuti, alivyoona taa zimemzuia yule bodaboda akuona gari. Yeye ndo anaingia ndo anaona hii gari ya Starbucks imesharuhusiwa nayo. Ikabidi akarudi tena katika barabara kubwa. Kurudi ndo yule mtoto akatoka, wao yeye na mama yake wakaangukia upande wa huku, yeye mtoto akaangukia upande wa magari ya mwendo kasi barabara, yule bodaboda na mama mtoto wakaanguka upande wa pembeni, ndo mtoto akanyagwa na gari.
Daladala ile ndio gari yake. Sasa bahati mbaya daladala ikawahi, yeye akachelewa kucheki hivi mwendo kasi ikafika. Sasa kufika yeye kusimama, mtoto akaruka, kwa hiyo akaja akapigwa yeye sasa. Kwenye bodaboda ndo akaanguka chini, kwa mtoto akaja akaangukia huku, kakanyagwa na gari, wao akaangukia pembeni, ndio hivyo mtoto kafa.
Akizungumzia tukio hilo, dereva wa basi lenye namba za usajili T953 DVG ambalo ndilo lililomgonga mtoto huyo, Bwana Emmanuel Kishari, amesema taa za kuongozea magari zilikuwa zimeruhusu basi hilo kupita, ndipo dereva bodaboda akiwa na abiria walipokatiza mbele ya gari hilo ghafla na kuwagonga.
Hii ajali mimi nilikuwa nimeruhusiwa na taa zangu, natoka mjini of course. Huyu bodaboda alikuja akakatiza, kwa akanikatiza mbele wakati mimi niko one way. Ndo ilivyokuwa. Changamoto ndo kama hizi, matumizi ya barabara, watu wanakuwa waelewi, ndo vitu kama hivi. Kama hii ajali ni matumizi mabaya ya barabara ndo yameleta yote haya.
Baadhi ya madereva bodaboda na wananchi wametoa maoni yao kuhusu tukio hilo la ajali.
Basi nimeona tukio lilivyotokea. Yule mtoto baada ya kuanguka pale, yule dereva kamuona na hakutaka kusimama, kaenda kamkanyaga, afu ndo kaja akasimama. Alikuwa anamaanisha nini?
Maana yake ni kama kuna brake.
Kafanya makusudi, sababu mbona baada ya kumgonga kaja akasimama? Hii ina maana kwa hiyo ameruhusiwa, sababu ni mwendo kasi wa uwe makusudi.
Ningependa kuwashauri wenzangu kwamba tumepata barabara nzuri. Serikali imejitahidi, imetujengea barabara nzuri, lakini barabara hizi si kwa ajili ya kupita sisi wapenda tunatembea kwa mguu. Tunaotembea kwa mguu tuna barabara zetu. Na hususan hawa madereva bodaboda pia wangeangalia sana kwa makini hizi barabara, si kwa ajili yao, kwa sababu tayari kuna mabasi ambayo yanaenda kasi.
Akiongea na ITV, meneja uhusiano wa wakala wa usafiri wa mabasi yanayokwenda haraka jijini Dar es Salaam DART, Bwana William Gatambi amewataka wananchi kufuata matumizi bora ya miundombinu ya DART ili kuepuka ajali zinazoweza kugharimu maisha ya wananchi ambao idadi kubwa ni nguvu kazi ya taifa.
Barabara za DART ni kwa ajili ya mabasi ya DART peke yake na sio bodaboda wala magari mengine yoyote, na wala sio kwa ajili ya watu watembea kwa miguu. Kwa hiyo matokeo mambo yanayotokea kama ajali kama hizi ni matokeo ya matumizi mabaya ya miundombinu ya DART.
Yale ambayo ITV ilikuwa ikiyazungumzia na serikali ikianza kutoa tahadhari mbalimbali kuhusiana na watu kutumia barabara hizi za mradi wa mabasi yanayokwenda haraka, ndio athari zake hizi zimeanza kujitokeza. Mtoto mdogo mwenye chini ya umri wa miaka 5 amepoteza maisha katika eneo hili. Kutoka hapa katika eneo hili la Shekilango jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.